Msimamo wako kwa sasa kwamba Chadema hawana uwezo wa kuweza kuzuia uchaguzi huu mkuu.
Kwa sababu hawana mkakati, hawana uwezo. Sababu hawana mkakati, hawana uwezo wa kuzuia huo uchaguzi. Na wenyewe wanajua kwamba hawawezi kuzuia uchaguzi kwa sababu hawana mkakati wa kuzuia uchaguzi. Na kwa sababu wameshindwa kucommunicate.
Tafadhali take a look.
Na mimi nishasema na chama kilishasema, kama inafika 2024 hakuna katiba mpya na hakuna tume huru ya uchaguzi.
Kwamba kwanza huyu mtu unamfahamu?
Namfahamu.
Unamfahamu ni nani?
Ni mimi. Na bahati mbaya waandishi wa habari huwa wanaripoti vibaya. Kilimanjaro nilisema kuna mtu mmoja wa Mwananchi akaripoti vibaya. Naomba niweke vizuri, msinukuu vibaya. Nasema hivi na Chadema inasema hivi, tukifika 2024 hakuna katiba mpya, hakuna tume huru. Tukifika 2025 hakuna katiba mpya, hakuna tume huru. Ni vizuri kaka, mimi nakupongeza, wamekuja kawaambie. Tunasema hivi, uchaguzi hautakuwepo. Uchaguzi hautafanya nini? Sio kwamba sisi tutasusa, hasusi mtu. Yes. Uchaguzi hautafanya nini? Hata wanayetaka kushiriki CCM hawatafanya uchaguzi.
Unaweza uka waeleza Watanzania ya kwamba hiki ulichokizungumza na hiki kinachofanyika wakati huu utofauti wake uko wapi?
Hakuna tofauti. Tatizo hakuna mkakati.
Wakati unasema maneno haya, haukujua ya kwamba Chadema hakina mkakati huo?
Mkakati unataka kutengenezwa.
Wewe uliyekuwa sehemu ya uongozi huu ulishindwa kutengeneza mkakati huo na kuzuia uchaguzi wa 2024 kama ambavyo ulisema hapa, na ulienda mbali ukasema waandishi wa habari wao wanakunukuu vibaya.
Uongozi uliopo. Sasa niache nijibu basi. Walikuwa wananukuu vibaya kwa sababu mimi nikisema kwamba uchaguzi hautafanyika, walikuwa wanasema mmesema Chadema hamtashiriki uchaguzi. Nikasema hiyo sicho ambacho nasema. Na ndio ambacho nilikuwa narekebisha pale. Sasa kilichotakiwa ni kuwa na mkakati. Ndio maana 2024 kulipokuwa hakuna mkakati wa kutosha wa kuzuia, tuliamua tuende. Baada ya 2024 sasa hawa wenzetu walioingia madarakani walitakiwa kutengeneza mkakati wa wanafanyaje kama bado wanadhani wanaweza kuzuia, wanafanyaje kuzuia. Sasa nisikilize. Sasa watu wakiuliza huu uchaguzi no reform no election, tunazuiaje uchaguzi? Wanaambiwa hawa wamenunua na CCM, hawa ni wasaliti. Sasa okay, mimi si unataka mimi na wale G55 ni watiania, maana eventually kati yao watakuwa wagombea kwenye majimbo. Maana yake kama unazuia uchaguzi unategemea nguvu ya mgombea ubunge na mgombea udiwani na wanachama walioko kule, sababu huwezi kuwa wewe peke yako ukazuia, wewe sio jua, huwezi kuwa kila mahali. Sasa kama ni kweli unataka kuzuia, maana ungetakiwa uambie wale mkakati wako ni nini, ili mkakati ule waushushe chini. Sasa huna mkakati.
Kauli hii ilikuwa ni msimamo wako binafsi, ulikuwa ni msimamo wa chama?
Nimeshasema toka mwanzo, kaka, ulikuwa ni msimamo wa chama kutoka Makueni.
Ilikuwa ni msimamo wa chama.
Nisikilize ili tuweze kulinki vizuri. Ulikuwa ni msimamo wa chama wa kutoka kwenye retreat ya kamati kuu ya Makueni ya mwaka 2020.
Je, kama ninyi mlishindwa kuwa na mkakati wa kuweza kuzuia uchaguzi wa 2024 ambao unasema wenzako sasa wana mkakati huo, kwa nini nyinyi hamkuwa na mkakati wa kuzuia uchaguzi wa 24?
Ni hivi kaka, ukiona huna mkakati, hata kama ulikuwa na kauli mbiu, kama kauli mbiu hujaitengenezea mkakati, unaachana na kauli mbiu yako. Wakati unatafuta mkakati unashiriki. Ndio maana tumekuambia, nisikilize vizuri na unielewe, na wanaotusikiliza watuelewe, ni kwamba 2020 tulikuwa na hiyo kauli mbiu ya kusukuma mabadiliko. Tulipoona hatuna mkakati wa kuzuia, hatujapata bado mkakati wa kuzuia, tulienda kwenye uchaguzi wa 2020, hakukuwa na reforms. Tukaendelea kutafuta mkakati wa namna ya kuridhiana au kupata mkakati wa kuzuia. Katikati, wakati baada ya kufariki Magufuli, tukapata njia ya kufanya mazungumzo na serikali.
Ili tuweze kupata reforms, kwa sababu reform haziwezi kutokea bila mazungumzo. Reform huwezi kuandamana afu kukuta reform kibao kimeandikwa reform zimetokea. Haiwezekani. Reform hata kama ukiandamana, kama kuna reform lazima zitokee, ni lazima mtakaa. Lakini kwenye Chadema swala la kukaa na CCM, swala la kukaa na serikali limeshakuwa criminalized, limeshakuwa haramu, kwa sababu ukikaa na CCM inaonekana umelamba asali. Ndio kilichotutoa kwenye maridhiano. Mbowe aliambiwa amelamba asali, lakini sisi maridhiano ilikuwa ni maazimio ya chama, kamati kuu na mwisho baraza kuu, na barua ya, na sisi ndio tuliomba tukae mazungumzo. Barua ya kupeleka kwanza kwa Magufuli tuliandika barua mbili, hakujibu, za kutaka tukae tuzungumze. Alipofariki tukaandika barua, barua ilisainiwa na Mbowe, aliandika ni Lissu akiwa Ubelgiji, ameandika barua ya kumuomba rais tukae tuzungumze, rais akakubali.
Lissu ndo aliandika barua ya kuomba,
Ndiyo aliyeandika akiwa kama mwanasheria mkuu wa chama, ndiye aliyeandika. Ameandika kwa sababu barua inapoandikwa inaandikwa na mwanasheria, inapitiwa na vikao.
sio katibu.
Aliye draft barua ni Lissu.
Barua za chama Chadema zinaandikwa na mwanasheria, sio katibu.
Barua ya kisheria, document ya kisheria inaandikwa na mwanasheria. Katibu mkuu sio mwanasheria. Mwisho wa siku, na ile barua hakusaini katibu mkuu ya kwenda kwa rais, alisaini mwenyekiti. Lakini kwa sababu ilikuwa inabidi mwenyekiti ndio amwandikie.
Lakini aliandika Lissu akasaini mwenyekiti.
Aliandika Lissu kama makamu na kama mwanasheria mkuu wa chama, ikapitiwa na kamati kuu, ikaenda. Ninachotaka kusema ni involvement ya kila mmoja. Kila mmoja alikuwa involved. Ikaandikwa, mwenyekiti akasaini kama authority, ikapelekwa kwa rais. Rais akakubali, tukaanza vikao, kwa sababu hapo hadi tufanye mazungumzo, kuna watu wakaanza kutaka kufanya kwamba nini, wenyewe hawakushiriki kwenye kuomba hayo mazungumzo.
Turudi kwenye clip hapa ambapo
Ngoja kwanza. Kwa hiyo tukaanza mazungumzo. Mazungumzo yale yalikuwa nini? Ya kutafuta reforms. Lakini tuko kwenye mazungumzo, wenzetu wakatuambia hawa jamaa wanatuchelewesha, tutoke nje tukakiwashe. Tukagombana mle ndani, baadaye tukaona hapana, pamoja kwamba ni azimio la baraza kuu, tukakaa kamati kuu, tukajadiliana, tukakubali kwamba tutoke, tukatoka. Kwa tumetoka, hatukupata reforms. Baada ya kutoka hatukupata reforms. Na tumetoka hatujapata mkakati wa kuzuia uchaguzi.
umesema kwamba hamkuwa na Chadema haikuwa na mkakati sasa ya kuweza kuzuia uchaguzi wa 2020, kuzuia uchaguzi wa 2024, na vivyo vivyo vile vile hawatakuwa na uchaguzi, hawatakuwa na mkakati wa kuzuia 25. Hoja yangu ya msingi hapa, unataka sasa tuamini ya kwamba
Sikiliza, ngoja uweke sawa hapo. Sijasema hawatakuwa na mkakati. Nilichosema hawana. Kwa nini nasema hawana?
hawana mkakati,
Huenda wataupata baadaye, lakini sasa hivi hawana.
lakini kwa sasa hivi na nyie hamkuwa nayo.
Na ndio maana nakwambia kwamba nini, ukiwa na kauli mbiu unatakiwa kuitengenezea mkakati. Kama hujapata mkakati wa kuitekeleza unashiriki. Na ndio maana sisi tumefanya hivyo.
Niruhusu niulize hoja yangu ya msingi Mheshimiwa Benson kwamba kama 2020 hamkuwa na mkakati wa kuweza kuzuia uchaguzi huo, na ukasema kwamba 2024 vile vile mlishiriki uchaguzi ambao wewe ulisema hapa kwamba hamtoshiriki uchaguzi na hamtoruhusu uchaguzi kufanyika katika taifa hili.
Ndio.
Umekiri kuwa hamkuwa na mkakati. Je, unataka Watanzania sasa waamini ya kwamba Mheshimiwa Mbowe kama mwenyekiti wa chama alikuwa anaendesha chama kisichokuwa na mkakati, alikuwa anaendesha chama kisichokuwa na msimamo, ambao mkisema hivi hamtekelezi msimamo yeye?
Mikakati ya chama sio katika jambo moja. Yako mambo mengi sana. Na ndio maana Chadema kwenye uongozi wa Mbowe imekuwa kuliko chama chochote cha Tanzania. Alafu niambie mfano wa chama kimoja tu cha Tanzania ambacho kimekuwa kuliko Chadema kwa kipindi cha Mbowe. Kwa sababu mimi ni natural scientist, niko very practical. Nitakwambia vitu ambavyo ni very practical, labda kama hutaki kuvisikiliza, lakini nisikilize hoja.
Hoja hapa ni kwamba kwenye mkakati kwamba sasa
Mkakati hauwezi kuwa mmoja, brother.
mnakuwa na chama ambacho hakina msimamo, na tuamini kwamba Mheshimiwa mwenyekiti Mbowe alikuwa anaendesha chama kisiokuwa na msimamo.
Msimamo maana yake nini? Msimamo maana yake nini?
Manake mkiamua hivi hambadiliki.
Kwenye jambo moja
Ndio msimamo.
ni mtu ambaye kwenye siasa hawezi kubadilika, huyo mtu anaweza kuwa kichwani haziko sawa. Kwa sababu hata miti ambayo haitikisiki kwenye upepo inavunjika. Yaani huwezi kuwa kwenye siasa una msimamo ambao haubadiliki. Ni kitu gani hicho? Ni nani ambao habadiliki? Hivi hawa si walisema hawana ndimi mbili? Si Walisema hawawezi kukaa na CCM. Si wanatongoza nani kwa mlango wa nyuma tena wanataka kufanya mazungumzo. Si wanataka kufanya mazungumzo.
Sasa hivi
Si mzee Warioba hakwenda, mzee Warioba hakusema kwamba walimuendea wakamuomba wakae wazungumze. Sasa kama wameenda kwa Warioba wazungumze, mazungumzo waliyekimbia ya maridhiano ni mazungumzo gani na wanataka mazungumzo gani? Hao ndio ambao hawabadiliki. Sikiliza, kwenye siasa mtu yeyote asikudanganye. Kwenye siasa ni game of dynamics. Siasa lazima uwe unabadilika kutokana na mazingira. Una msimamo huu, unakwenda nao. Ukiona wakati huo hujapata namna ya kuweza kutekeleza kutokana na mazingira yaliyopo, unaangalia namna nyingine ya kuweza kufanya ili uweze kupigana nani kesho. Retreat is not surrender.
huyu Kigaila huyu tunayemwona na kumsikia hapa akikutana na Benson Kigaila ambaye tuko naye hapa, wanaweza wakaelewana na ni marafiki hawa
Kabisa kabisa. Wanaelewa ni mtu yule yule mmoja, wala sio marafiki, ni mtu yule yule mmoja. Kwa sababu gani ninachosema mimi ni kwamba ungeniuliza, yani hayo maswali unayoniuliza leo, ungeniuliza tuliposhiriki serikali za mitaa 2024, ndio ungeniuliza hayo maswali kwamba kwa nini umeshiriki hapo, kuliko kuniuliza sasa hivi kwamba kwa nini unapinga huo msimamo. Kwa sababu gani?
ambao nawe vile vile ulisema, ambao vile vile na wewe uliupigia debe sana msimamo wa kutoshiriki,
Kwa sababu ndio ninachosema, ulikuwa ni msimamo wa chama. Na wakati huo unaupigia debe, tunatafuta mkakati mzuri wa namna ya kufanya tuzuie.
na sasa hivi basi ni msimamo wa chama.
Hakuna aliyekataa kwamba sio msimamo wa chama, hayupo.
Sasa kwa nini mnataka kuwazuia ama
Msimamo wa chama unajadiliwa kutokana na nini? Na ufanisi wake. Na ndio maana tunasema mazungumzo ya maridhiano ulikuwa ni msimamo wa chama na ni azimio la baraza kuu, lakini kuna watu wakaanza kuupinga, ikalazimika tukae tuzungumze na tukareview na tukatoka kwenye maridhiano. Sio tunachosema sisi, hili swala la no reforms no election lizungumzwe. Ndio tunachosema tu, hatujasema kwamba sio msimamo wa chama. Pamoja na msimamo wa chama lizungumzwe na vikao vya chama.
lizungumzwe vipi? Unaamini ya kwamba uchaguzi wa 2019 Chadema mlinyang'anywa?
Tulinyang'anywa.
Unaamini ya kwamba uchaguzi wa 2020 Chadema mlinyang'anywa?
Tulinyang'anywa.
2024 mlinyang'anywa na nani?
Tulinyang'anywa Na serikali
Na je, serikali hiyo haipo kwa wakati huu?
ipo.
Je, unaamini ya kwamba mkienda kwenye 2025 mngenyang'anywa msingenyang'anywa?
Kinachotakiwa ni mkakati sasa.
Je, kwa wakati huo mlishindwa kutekeleza mkakati hizo?
Kinachotakiwa ni ndio nachosema, kinachotakiwa ni mkakati, kwa sababu sasa kama mkakati, sikiliza, yani sasa kipi bora? Kwa mkakati ni kusema tutazuia wakati huna mkakati wa kuzuia, si ndio manake? Kwa manake, kwa lugha nyingine, mkakati wako ni kususa, si ndio manake? Kwa sababu ukisema utazuia, ukijua huna mkakati wa kuzuia, manake unasusa. Je, mkakati ni kususa? Hivi kama kwa mfano tangu tumeanza mwaka 1995 vyama, uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi, katiba ni hii hii, sheria ni hizi hizi, tena zilikuwa mbaya kuliko hizi, sheria ni hizi hizi. Tulishiriki huku tukiendelea kupigania mabadiliko. Tumekwenda kutoka 2010 kuja 2015 tukafanikiwa chini ya Mheshimiwa Kikwete kuweza kwenda hata kuanza mchakato wa kuandika katiba mpya, ikaflop. Hatukuacha kwenda uchaguzi wa 2015, hatukuacha. Sasa sisi kitu ambacho kina concern watu hapa, yani sio kwamba hii no reforms no election kwamba sio msimamo wa Chadema, ni msimamo wa Chadema, sio? Lakini ambaye concern ya watu ni nini? Kwa nini wanachama wasikae wajadili ili kupata mkakati kama upo wa kuzuia, na kama hauko mkakati wa kuzuia, ili waweze kwenda kupambana vituoni kuleverage hiyo hali, kwa sababu tumeshinda sisi mpaka majimbo 72, tumeshinda mpaka wabunge 72 kwenye sheria hizi hizi, tumeshinda mpaka madiwani 1108 kwenye sheria hizi hizi.
Ni miujiza gani ambayo mngefanya ambao mlishindwa kuifanya katika uchaguzi zote zilizopita, ambao huenda katika uchaguzi huu mngeshinda by large number?
Sikiliza, hakuna aliyesema uchaguzi utashinda by large number. Unajua nyie shida yenu, mtu akizungumza mnahukumu kule mbele, yani mnafika mnaanza kuruka mtu ambao hamjaufikia. Hakuna aliyesema uchaguzi utashinda by large number, hayuko hata mmoja.